Ruto ategemea Wakikuyu ndio atamtia kwenye Ikulu? Never. Kuna uadui wa kudumu katika siasa, hakuna urafiki wa kudumu. Ruto si mtu wa kuchezewa. Ruto is a senior politician, hayuko coward. Kuna uadui wa kudumu katika siasa, hakuna urafiki wa kudumu. In English, we don't have permanent friendship in politics or permanent enmity ni Kizungu. Kwa hivyo Ruto kwenda kwa yule bwana is not coward, hayuko coward. Ruto is a senior politician, he's still young, he knows what he is doing. Kwa hivyo tusichukue kwamba ati ni coward, ati atakosa kura za Kikuyu. Ruto alianza kampeni kitambo akiwa makamu wa rais, mpaka nakumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema sisi twafanya maendeleo, wengine watangatanga. Nafikiri mlisikia neno tangatanga. Hakuanza leo kutangatanga Ruto. Sasa hii ndogo kwenda huku Gatundu. Ruto knows ile ngoma inavyopigwa siasa. Niliwaambia hapa, Ruto si mtu wa kuchezewa. Tukiongea hizo mada jamani, msiumize kichwa. Ruto ategemea Wakikuyu ndio atamtia kwenye Ikulu? Never. Hata Moi pia aliongoza miaka 24. Hao hao Kikuyu wakisumbua Moi. Moi yuko wakisumbua Moi. Kwani urongo? Kibaki akasimama akashindwa, akasimama tena akashindwa. Marehemu Wangari Maathai akamwambia, mabwana, hamumwezi, huyu ni mti, muungane Wamalwa, Ngilu, huu mti ndio muangushe. Kweli eh? Tukuungane eh? Ndio wakaungana wakaangusha mti. Kwa hivyo Ruto anakwenda style ile ile ya mzee. Nyinyi mwasema tena, kila mkisema ndio anajipanga zaidi. Ndio sasa ndio, hey, why? Mtajua Ruto nani? Mimi ni senior citizen. Miaka kidogo nende zangu, lakini Samuel Ruto mtajua ni nani. Ni player mzuri, amesoma kwa Moi, amesoma kwa Kibaki, amesoma kwa Uhuru. Hey, Mungu asaidie. Kwa hivyo msimandareti kwenda kule, mshamtukana mwenda Embu muka, hey, tena kitu ameno nje akitaka hizi, huwa amekasirika kina semi. Yule si mtu wa kuchezewa mabwana. Twendeni naye polepole, atutimizie kidogo madogo aliyoahidi. Hata kama kumaliza mwingine akija kichwa Kenya atamaliza, lakini mpaka sasa sio yule wa kumtoa Ruto hajazaliwa, na akizaliwa itoka mimba ajabu. Yangu ni Mungu asaidie.